Mpaka sasa asilimia 70, tunaitafuta 80 ya kukamilisha. Yes, 70 80 tunakamilisha. Nafikiri leo tunakamilisha, kesho tunafanya wanasema physical training au mental training. Mental training manake ni mazoezi ya kiakili, ni yale mazungumzo baina ya mchezaji na mwalimu, wachezaji na mwalimu, viongozi na wachezaji, sio tena ya kiwanjani. Manake leo tunafanya final preparation on the pitch, kesho itakuwa ni mental service, huduma ya kiakili. Yani tunapeana sasa mikakati bana, wewe utafanya hiki, utafanya hiki. Kwa kesho hatutokuwa kwenye pitch. Kesho itakuwa ni hayo vikao vya hapa na pale, maandalizi na nini na mambo mengine mengi katika kuhakikisha kwamba tunamaliza. Kwa ndio maana nasema tuko 80 70 80 humo, ili kesho tunakwenda kumalizia.
Umejipangaje semaji kuelekea mechi dhidi ya Young Africans? Yanga wao ndio wanashika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu NBC. Mtaingia na game plan aina gani?
Kwanza kushika nafasi ya kwanza it's a not big deal. Unaelewa vizuri? Na sisi kuwa nafasi ya 11 it's a not big deal. So Jackie, si umenielewa? Kushika nafasi ya kwanza ni jambo moja, kushika nafasi ya pili ni jambo lingine. Kwa sisi hatuitazami Yanga iliyoko nafasi ya kwanza, sisi tunatazama Yanga against sisi, against us.
Yanga
Si unanielewa? Kwa mpango wetu mkakati ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda mechi ya kesho kutwa. Na moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya sisi tukashinde mechi, labda niwaambie ndugu zangu, sisi hatujui kushinda mchezo wote dhidi ya Yanga. Kama kuna kitu ambacho kinanifanya mpaka nasikia kama moyo unakuna, kuna namna moyo unaumia, yani machozi yanaweza kanitoka muda wowote.
naumia.
Ni hicho, yani kwa nini tusimfunge Young Africans? Kwa nini tusipate hata sare dhidi ya Yanga? Inauma, inauma wazee.
Kumbe uliumia bao sita zilizopigwa.
Inauma kaka. Tena ile mimi bao sita nimefungwa na mbio na siku kama tatu kazini. Yaani ndo nimeanza kazi siku yangu kama ya tatu, hata wiki sina. Nafungwa bao sita. Kwa kama kuna kitu kinatuma ni hiyo historia ya kupoteza dhidi ya Yanga. Kingine kinachotuuma zaidi ni kwamba sisi tuna uhusiano na GSM. Hiyo kitu kinatuuma kishenzi. Yaani eti sisi na Yanga tuna ushikaji. Hicho kitu kinatuuma, kinatuuma sana. Sasa Jumamosi ndo siku ya kuonesha kwamba hatuna ushikaji nao Yanga, hatuna ushikaji na mtu yoyote. Na siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Wameenda leo kupokelewa sina bodaboda 13, wamewapa nauli, wamewapa 10,000 10,000, ndo wameenda kuwapokea.
Kauli yako mojawapo na kunukuu nasema Lake Tanganyika ni tanuri la moto. Ni kweli?
So tanuri Jehanam kaka.
Jahannam.
Jehanam. Yani hapa kama Vietnam. Sio kufika Vietnam. Vile vita vya Vietnam na Marekani ndo kesho kutwa hapa kwenye uwanja. Kwa hapa ni Jehanam. Na sisi ndo tuna verify ubora wa timu. Ndio maana katika msimu mzima mpaka sasa tumebakisha mechi tano. Hapa tumepoteza mechi hiyo dhidi ya Simba. Na kabla ya kupoteza mechi dhidi ya Simba mvua ilinyesha. Yaani mvua imenyesha hapa hapa uwanjani hapa. Manake anga lilikuwa zito ndo akapata zile goli tatu. Yaani anga lilikuwa zito ndo zimepatikana bao tatu kaka.
Julia anasema Yanga kumfunga goli 5 sio kazi rahisi, na Yanga ni wepesi na pia anaiheshimu. Umemnukuu kwanza kocha Julio
Yuko sahihi kwa asilimia 100. Yanga ubora ambao wako nao wanategemea zaidi mchezaji mmoja mpaka wawili. Yaani manake kama ukimkamata yule Okelo vizuri, shughuli umefanyaje? Kwa sababu Pacome mpaka sasa hivi shughuli hamna.
Pacome.
Shughuli hamna mpaka sasa hivi. Yaani Pacome sio mchezaji ambaye tuliokuwa tunamzungumza miaka miwili mitatu iliyopita, sio huyu wa sasa hivi. Kwa mpaka sasa hivi kwa nani? Pacome shughuli hamna. Yanga anamtegemea mchezaji huyo mmoja ambaye ni yule kwa sababu sasa akamwambia Madeleke ishi naye.
Okelo eh?
Kwa hiyo naaminisha wana Mashujaa kwamba Pacome shughuli hamna mpaka sasa.
Sio nawaaminisha wana Mashujaa. Nchi nzima inajua. Wewe niambie Pacome wa msimu huu na msimu uliopita.
Tunaangalia tu amedrop kidogo.
Wewe Pacome wa sasa hivi na Pacome wa msimu uliopita. Haya ni kuweni wawazi, uongo dhambi. Si nyinyi ndio waga mnasemaga kwamba sasa hivi kidogo ana nani maji mengi, mazingira nini watoto wazuri, au sio nyie? Kwa sisi pale Yanga unajua mchezaji ni mmoja mpaka wawili, wawili hivi kina Muda Okelo, Mudathiri, Kidugu Dube ambaye kimsingi kwenye nafasi tano anafunga mmoja.
Ni nani wachezaji?
Afu mimi na Mgunda ambaye akipata nafasi moja ni hiyo hiyo chuma.
Mbona umemsahau Max Nzengeli ambaye achoki dakika 90 zote?
Wewe si nimekwambia ni watatu, huyo umemsema wewe sasa. Huyo mimi simjui. Huyo umemsema wewe.
Dorobo Ally Kamwe amesema kwamba uwepo wa Julio katika timu yenu ya Mashujaa unaifanya mechi kuwa kama dabi ndogo kutokana na Julio upande aliotoka wa Simba Sports Club. Kwa upande wako ile unaweza kuzungumzia?
Hiyo sasa kasema yeye, sisi Julio tumtazame kwamba alicheza Simba, kafundisha Simba, alitokea wapi. Julio siku zote ni mshindani. Acheze na Simba, acheze na Yanga, acheze na Azam. By the way, inabaki ni mtazamo wa mtu. Ugumu wa hii mechi au ubora wa hii mechi unajengwa na kitu hicho kimoja. Tuko nafasi ya 11 sisi. Yanga wako nafasi ya kwanza. Yanga anataka kwenda kuwa bingwa na anaamini hapa ni kitonga. Yaani kwamba ni sehemu anaopita anachukua alama anafanyaje? Anakwenda. Sisi tuko nafasi ya 11. Ambapo tukipoteza mchezo wa kesho, wale walioko chini yetu Mbeya City, Mtibwa ambaye tumelingana pointi, Prison, KMC wakishinda, tafsiri yake tunashuka mpaka huku kwenye marangirangi, manake kule kwenye wale wa kucheza playoff au kushuka daraja.
Prison,
Manake tunashuka mpaka kule. Sasa nikuulize, sisi tunataka kushuka daraja? Sisi tunataka kushuka daraja au tunataka kucheza playoff? Kwa maana yake ukitazama ugumu wa mchezo, yani anakili amejaribu kupita kwa pembeni, lakini kimsingi ubora wa huu mchezo au ushindani wa huu mchezo, kidabi inatengenezwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi ya timu zetu zilipo. Yanga anataka pointi 3 zetu aisogelee nini? Ubingwa. Sisi tunataka pointi 3 tujinasue kule chini, tusogee walau hapo katikati katikati. Wewe unafikiri hapo kuna mtu anacheka na kima?
Kwa hiyo Yanga kesho asije na matokeo.
Ndio maana yake. Kama wanakuja waje nayo, afu tutakuja kuwaonesha shughuli hapa. Si hatucheki na mtu yoyote kwa sababu sasa hivi aso tunajiamini, yani iko hivi, maandalizi na aina ya mchezo unaokwenda kuchezwa na mahitaji ndio yanayosababisha tuone kabisa kwamba hii mechi tunaenda kucheza kufa kupona.
Mbona kama majiamini sana, nini kingekupunguza?
Wachezaji wenyewe ukiwakaa nao wanakuambia hii ni mechi ambayo tunatakiwa tuende tukaondoe uteja. Alafu inakuwa vipi kila siku si ndio tunafungwa 5, kila siku si ndio tunafungwa 6 na Yanga. Yani sisi yani kila tukikutana na Yanga eti ni zaidi ya goli 2 mpaka 3. Yani who is Yanga? Yani Yanga yeye ni nani kila siku anatufunga goli nyingi?
Ubingwa mtetezi ndio maana.
Sasa hiyo inabaki kuwa kwa sasa mechi ya kesho kutwa ndio tunakwenda kuondoa uteja, na hicho ndio kitu ambacho tunakwenda kukifanya. Na hii nendeni mkawaambie mechi ya kesho kutwa vita ni vita mura, wanakuambia haya.
Vita?
Vita ni vita mura.
Semaji,
Bao ngapi labda?
Ehe.
kuna baadhi ya mashabiki wa Mashujaa wanaona kabisa mechi yao wakaenda kupoteza. Na lipi la kuwaambia kuomba kuelekea katika mechi ya tarehe 13?
Sisi kama wewe umeamua kukata tamaa, wewe kata tamaa. Ila slogan yetu tunasema hivi, mapigo na mwendo. Sasa hiyo tumeleta kwa Kiswahili. Ila ukiwa jeshini kule tunasema fire and movement. Tunapiga alafu tunafanyaje?
Unatembea.
Tunasogea mbele. Na ni marufuku kwa mwanajeshi kukata tamaa. Yaani wewe kama umeamua kukata tamaa, kata tamaa kwa sababu umeamua kukata tamaa. Ila sisi hatuna sababu ya kukata tamaa. Kwa hiyo kama kuna Mtanganyika yuko huko anakata tamaa, hatuwezi kumlazimisha arudi, lakini ninachoweza nikamwambia ajiamini, tunakwenda kwenye mchezo ambao tunastahili kushinda mechi. Tasi.